Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Adhu kalami lmari tuli ma hayahu wa ahsana ma yalqahu min ajri ajrahu. Idha ma da rabba samawati maulahu aya tayiba alasmau ya man huwa Allahu ومن لا يسم اسم إلا هو حنيئا لذي قديم على الدنيا وأومض الخوف ليلا ومحاسنا أيا حاسن الأوصاف يا حاسن والسنة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له سيد الأنبياء والمرسلين وإمام المتقين رسول الرحمة نبي الذي ليس لنا الهدى illa binabiyuna amma ba'd. Ama baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila kheri kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kheri na atupe baraka wale walio subscribe channel yetu na watakao subscribe na wale watu ambao watafuatilia kupitia mitandao mbalimbali katika dunia kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupata faida miongoni mwa faida ambazo tunatoa katika vipindi vyetu hivi biidhnillahi tabaraka wa taala. Na tunajaribu kadri ya kila siku kutoa maelezo mbalimbali ili mwanadamu ajue katika maisha kuna mzunguko mwingine ambao mzunguko huu katika hali ya kawaida, mzunguko huu lazima unahitaji nadharatal ayuni, unahitaji utizamwe sana mzunguko huu na uangaliwe katika aina kubwa kabisa ya ujuzi. Ina maana mtu anapopatwa na madhara, lakini madhara yale akaenda katika mzunguko mwingine akaona madhara yale bado yanamkamata katika mwili, basi lazima atutafute watu kama sisi tuweze kumpa sasa undani wa lile jambo na tatizo lile jambo, na kama kuna mtihani mkubwa ambao mtihani ule labda kuna mtu anaushikilia, na ndo mingi mitihani mingi inashikiliwa na watu labda wa aina ya nne. Jambo la kwanza anaweza kuwa jini, anaweza kuwa mchawi, anaweza kuwa maradhi ya kuletwa, yanaweza kuwa ni sihiri mbalimbali, matatizo mbalimbali ambayo matatizo yale kwa mujibu wa research yako labda ukahangaika, lakini ikafika kikomo kwamba ukawa hujui sasa level uliofikia na yale matatizo yanazidi kuja, labda katika familia, labda au katika wewe mwenyewe, au labda kazini, au labda sehemu yoyote ile, lakini bado matatizo unayo na amekupa mtihani kabisa. Leo napenda kueleza tatizo kubwa la mtu ambaye amefanyiwa hasadi au amehusudiwa au tayari ashafanyiwa usda, yupo kitandani au labda anatembea au labda yupo katika nchi mbalimbali, lakini tayari amefanyiwa usda. Kwa hiyo ile hasad imemletea tafzaa qalbi lilmasudi, amepatwa na mshtuko wa yale mambo ambayo yamemtokea katika maisha yake au yale maradhi ambayo yamemtokea katika maisha yake, labda amepata pressure hafla, labda ameugua hafla, labda amedondoka hafla, labda amepata maradhi ya kishetani hafla, labda usiku amelishwa vitu vya ajabu hafla. Kwa hiyo tafzaa, amepata fadhaa ya aina yake, na ile fadhaa ikamfanya mtu yule asijue nini la kufanya, akawa tayari kwamba ni mtu ambaye kashahusudiwa na usda ameipata. Kwa hiyo akawa ni mtu ambaye wa kuhangaika kulia tu, anajifungia chumbani analia, anakwenda hospitali kuangalia maradhi hayaonekani, au mgonjwa anapelekwa maradhi hayaonekani, au mtoto wako labda amehusudiwa, alikuwa amepasi form 4 kuingia 6, ameingia 6 na kwenda chuo, hafla mtoto yule akabadilika katika mazingira ya kawaida, akawa sihara aljununi, labda akafanywa uchawi akawa chizi. Labda hafla mtoto yule labda amekwenda kusoma labda katika vyuo mbalimbali, lakini amefika chuoni akaanza kupata ile ilhamu ya taharruki tafzaa, kwamba akafadhaika, akawa anafeli kila wakati wa kuscore akawa anafeli, kwa sababu uwezo wake umeshachezewa na watu wa aina mbalimbali. Labda wewe mwenyewe umesafiri, umekwenda katika nchi mbalimbali za dunia, umekwenda kutafuta maisha, lakini ukafika sehemu ile hafla ukajikuta kwamba tafza almasudi, umekuwa qalbi almasudi, umefadhaika kwa yale ambayo yamekufika katika maeneo yale, kwa sababu hujatarajia kwamba unaweza ukawa katika hali kama ile. Kwa hiyo leo nakwenda kueleza mtu akipata madhara yale, akihusudiwa mtu, akifanyiwa hasadi, akitupiwa jini, Hasadi imekusanya vitu vingi sana. Kwa hiyo natoa baadhi ya vile vitu kwamba mtu huyu lazima kwamba amuombe Allah subhanahu wa ta'ala, na hasadi inatoka katika njia ambayo nitaieleza. Kuna ile fadhaa ambayo kaipata, lazima tujue anapita njia gani, ili mradi kuondosha ile fadhaa, kuondosha ile matatizo na kuondosha ule mtihani ambao nao. Kila mtu hasadi ameweza kupigwa. Kila mtu hasadi ya kama hujapigwa hasadi ya maradhi, kuna hasadi ya kijicho, kuna hasadi labda mambo yako hayaendi mtu kakupiga, kuna hasadi kwa mtu hakutaka tu upate neema ambayo Mwenyezi Mungu alikupa. Maana kuna watu wanapewa neema na Allah, kuna watu wanaolewa, kuna watu labda wamepata mali, kuna watu wamepata nyumba, kuna watu wamepata watoto. Kwa hiyo mtu tu kwa ile hasadi yake aliyekuwa nayo akasema mimi hawa nitawahusudu. Na tukumbuke an Abi Hurairah radhiallahu anhu qala, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi yake Abi Huraira, iyyakum dhanna, jiepusheni na dhanna, fa inna dhanna akdhabu alhadith. Kudhania watu ni dhana mbaya. Wala tahassasu wala tajassasu wala tanaffasu wala tahasadu, msisengenyane, msifanyiane ubaya, wala msihusudiane. Mtume katukataza sisi tusihusudiane. Lakini mtu huyu ambaye amefanyiwa hii hasadi anakuwa ni mtu ambaye tayari ashafanywa kitu na mtu mshirikina au mtu mbaya. Kwa hiyo yule mtu mbaya ameshaacha hadithi hii ya Bwana Mtume, anamfanyia hasadi mwenzio katika hali ya maisha, katika hali ya utafutaji, katika hali ya kitu aina mbalimbali. Qala Ibn Qayyim, akasema Ibn Qayyim, wa anna yamhu min balahu kullama hatara lahu fala yaktafa bihi, kwamba mtu ambaye amefanywa hasad au amefanyiwa qalbi mahsud, yani mtu ambaye al-isti'al asafanywa tayari moyo wake hasadi, tayari kashatupiwa maradhi, kashatupiwa mitihani, fa hatar lahu, basi hii ni hatari kwake. Yani wewe usione kama labda haya maradhi ambayo umeyapata ya kishirikina au maradhi tunaita maradhi ya kishirikina, labda mtu anakuroga usiku, anakujia, anakukatikia viuno, labda anakuletea matatizo mbalimbali, kuona haya ni maradhi ya kawaida. Hiyo ni khatar, ni maradhi makubwa tena yenye hatari. Yatafaqu bihi, lazima ujue utafakari kitu gani unaweza ukafanya ili mradi kuondosha hiyo hasad, kuondosha ya matatizo. Wala yuaffafu bihi, wala usiwe na hofu katika jambo hilo. Wala yaama qalbahu bilfaqri fihi, na wala usiwe mtu wa kufikiria sana, kwa sababu ukifikiria sana unaweza ukajidhuru katika yale ambayo yamekufika. Kuna watu wanawafika matatizo, wanataka kujidhuru, kujiangusha katika orofa, sawa eh? Kujifungia chumbani kunywa sumu, kujifungia chumbani kula madawa, akajipiga vitu vya aina mbalimbali, akalewa sana, kwa sababu akikumbuka tafakaru, akikumbuka ile fikra ya yale matatizo ambayo yamo katika kichwa chake, yamo katika maisha yake, basi yanamjia katika mambo mbalimbali. Akiangalia amelitibu jini, kwa mfano tuchukulie, amelitibu jini miaka 10, miaka 15, miaka 20, jini lile halijatoka. Ameutibu uchawi ndani ya miaka 20, lakini miaka 20 uchawi haujatoka. Ametibu labda magonjwa mbalimbali, pressure, sukari, moyo, vitu kutembea katika mwili miaka 15, lakini miaka 15 ile, lakini uchawi ule haukutoka. Basi wallahi alazim, huyu labda kuna njia alimkosea Allah subhanahu wa ta'ala, atakuja kuangalia, sababu Allah hawezi kuyaacha maradhi ya mtu ikiwa mtu yule atapita njia ambazo mimi ninakuelekeza, na njia hizi itakuwa ni thabit kwake kumuondokea ile mtihani ambao anao. Lakini vile vile tafakur, kama nilivyosema, kufikiri sana. Wa hadha min anfa'a al-adwiyati wa aqwa al-asbab al-mu'ayyina. Lakini kuna dawa anaweza akatumia huyu mtu ambaye amefanyiwa hasad au amehusudiwa katika njia mbalimbali, lakini wa aqwa al-asbab al-mu'ayyina ala difa'i sharrahu, lazima ajue ile shari jinsi gani ya kuiondoa. Difa'u lahu sharra, ad-difaa maana kuiondoa sharrahu, ile shari ambayo kafanyiwa, kwa sababu ile ni shari. Kwa mfano labda wewe umetupiwa jini, jini ni shari, labda ukatupiwa uchawi ni shari, lakini tafakari yako kubwa iwe, je, naweza kuiondoaje hii sihr? Naweza kujitatuaje katika matatizo kama familia? Naweza kuondosha mtihani huu na mimi niko mbali? Labda unatafakari, hasa mimi niko mbali huku, nitampata nani kunisaidia? Labda niko Marekani, labda niko Arabuni, labda niko Kenya, labda niko Malindi, labda niko huku, labda Kisumu, labda niko maeneo tofauti. Lakini sasa natafakari vipi mimi? Nitafakari, nitaondosha vipi difaa shari hii, shari nitaitoaje? Ndio maana sisi tupo hapa kukuelekeza, kukufahamisha. Kwa hiyo ukitafuta katika namba yetu ambayo inapita, tutakuelekeza hiyo difaa shari, hiyo shari ambayo imekufika, ambayo wewe umehusudiwa, ni njia gani, ni namna gani tunaweza kusaidiana tukamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe kuondokana na mtihani ambao uliokupata. Fa in hadha yamazza minhu yatlahu aduwi Liyamsaka wa yuadha fihi, kwa sababu lam yata'arrad lahu, yule adui ambaye ametumia kukufanyia yale madhila, yule adui ambaye amekutupia yule mnyama, yule adui ambaye anakutupia vitu wewe na familia yako, kwa sababu anasema mchawi huyu, adui huyu, wayudhi fi law yata'arrad lahu, yeye kawaida yake ni kukuudhi wewe ili uweze kushughulika na lile jambo ndani ya miaka mingi. Yani kila ukipata pesa wewe unajitibu, ukipata pesa wewe unamtibu, ukipata pesa wewe unaenda kwa mashehe au kwa watu mbalimbali. Yata'arradhu lahu, anakushughulisha, manake ni mradi ufilisike katika namna ambayo anaijua yeye. Wala tamassaka haulai ila bal ni'matu anhu, na hakuna neema ambayo utaishika katika mikono yako ikiwa wewe ni mtu uliyehusudiwa. Yani mtu akiwa amehusudiwa, amefanywa asad, basi hakuna neema ambayo inaweza kuingia katika mikono yake na ikakaa. Yani kwa mfano neema ya mali, neema ya uzazi, neema ya kazi, neema ya masomo, neema ya nyumba yake ikawa ina nuru, yeye mwenyewe mwili wake ikawa na nuru. Ikiwa tayari amehusudiwa, basi kuna vitu vinaweza vikamvuka kwa sababu ya mtihani ambao anao. Fa idha tamassaka wa ta'allaka kulla minhum bisahabati aslu sharri, lakini anatakiwa kwamba atafute mbinu na njia za kuiondosha ile shari. Wa hakadha al-arwaha sawaun, na hii ndio roho iliyokuwa sawa. Yani roho iliyokuwa sawa ni kufikiria maradhi, kufikiria matatizo, kufikiria kwa nini yakakupata, alafu roho yako ikishakuwa sawa sawa uelekee katika Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ya Rabbi, mimi nilipata mitihani hii, labda nilihusudiwa, kuona kuelekea wewe Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ndio utajua jinsi gani mimi naweza kukuja kwako Mwenyezi Mungu na ukanisamehe madhambi yangu na nikafanya tiba kwako iliyokuwa salama vile, au nikamtafuta mtu aliyekuwa sahihi akaweza kunipitisha njia ambazo zilizokuwa bora, sababu tayari nimehusudiwa. Wa ruhu alhasad albai mutaallaqa bihi yaqta'a manama la yaftara anhu, na roho ya mtu aliyefanyiwa asadi inakuwa mara nyingi imelala. Yani wewe ambaye umefanywa asadi mara nyingi unakuwa hukubali, yani kama mtu ambaye ushakata tamaa. Ndio roho manama amekusudia kwamba roho ambaye asadi anakwambia bwana, mimi nishatibiwa sana bwana, mimi naona bado siwezi kutibika, mimi nishasomewa sana visomo lakini naona bado visomo vile havijanikubali, labda mimi nishangaika sehemu kadhaa kadhaa kadhaa, nimeenda hospitali kadhaa, nimekwenda safari, nimekwenda mpaka nje mimi, lakini bado naona mimi bwana siwezi kutibika tena. Hapana, unaweza kutibika kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na unaweza kurudi katika hali yako, lakini sharti, je, umepata dua gani? Aliyekusomewa alikuwa ana uwezo gani? Na dua ulizosomewa umesomewa vipi? Na uwezo wa Mwenyezi Mungu labda ulitumikaje? Aliyekuwa anafanya visomo vyako alikuwa ni mcha Mungu kweli? Alikuwa akifanya kweli dua zako? Lakini vile vile wewe mwenyewe umejisafisha na madhambi ambayo unayo. Maana kuna madhambi vile vile Mwenyezi Mungu humpa mtihani mja wake akiwa na madhambi kadhaa. Kwa hiyo anamletea mtihani kumwangalia, imma shakiran wa imma kafura. Wa yatamanna ayatamassaka ruhani watasbataha. Na mara nyingi sana mtu ambaye amefanywa asali anajaribu minha bil ukhra udhum al qarara wa lamma sharri, anajaribu kutafuta njia zile za kutumia maruhani. Nikisema maruhani, wale mashetani. Yani mtu anapopata matatizo mara nyingi sana, baadhi ya watu, sio wengi, baadhi ya watu wanajaribu kuwaita majini ili majini watoe mnasaba pale, waangalie kwamba nini kimemfika binadamu. Na hili ni jambo ni la haramu, kwamba mtu umepata matatizo, umetupiwa majini, umepata hasad, ukatafuta njia mbadala, na njia mbadala hiyo ikawa ni mashetani tu wale, ukawaita au ukawaenda kwa waganga wakaangalia ramli, aidha ramli ya kichwani au ramli ya kutizamia au ramli ya jini. Jini akaja akakwambia bana, labda wewe umefanyiwa hasadi hii, labda imewekwa sehemu fulani. Hayo ni mambo ya haramu, na njia hizo si njia nzuri za kuitoa hasadi kwa njia kama hizi ambazo amezikataza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hiyo ni njia mbaya, kwa sababu ni njia ya kishetani. Yuhliku ahaduhuma, ni njia ambayo inaweza kumwangamiza yule aliyefanywa hasadi. Yani mtu amehusudiwa au amefanywa madhila, anapopita njia iliyokuwa sio kabisa, basi anakwenda kujimaliza. Yani wewe utakwenda utamaliza waganga wote. Ukishakumaliza waganga unarudi kwa mashehe aliyekuwa unalia, shekhe bwana, mimi naomba nifanyie dua. Haya, ukimwangalia historia yake, angekuwa ana uwezo angejenga mpaka ghorofa, angejenga mpaka majumba, angekuwa ana, lakini pesa alizimaliza kupitia kwa waganga. Alipita katika waganga wa aina mbalimbali, na waganga wale wakamlia pesa, wakamwambia vitu vya ajabu, akatoa mamilioni ya pesa, bado maradhi yako pale pale. Familia ile imehangaika sana, imeteseka sana, lakini maradhi yako pale pale, na maana maradhi yale yamekuwa yanaongezeka kadri siku zilivyo. Na sababu nyingine ya maradhi yale kuzidi, sababu tayari alishamkera Allah subhanahu wa ta'ala.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unapomuudhi, unapomkera, basi ni sababu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kuzidisha maradhi, na maradhi yale yanakuwa yanazidi. Kwa sababu tuangalie Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema katika Qur'an, qul la amliku li nafsin darra wala nafa illa ma shaa Allah likulli ummatin ajalun idha jaa ajaluhu fala yastakhiruna saa wala yastaqdimun. Jambo lolote lile, kul, waambie Muhammad, la amliku nafsin darran wala nafa, mimi Muhammad sinufaishi wala sidhuru. Muhammad ambaye waambie mimi sinufaishi wala sidhuru, yani yeye ajiambie Muhammad kwamba hanufaishi wala dhuru illa ma sha Allah, ila lile ambalo analolitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na maana wewe yakikufika mitihani, basi ujue ametaka Allah. Wakati yeye mwenyewe alitaka, basi yeye anaweza kuondosha mtihani ule, kuondosha vifungo vile vya majini, vifungo vile vya uchawi, mitihani anaweza kuondosha Allah. Likulli ummatin ajalu idha jaa ajaluhum fala yastakhiruna saa, kila umma una misukosuko yake, una ajali zake, na ikifika ajali yako, ajali ya yule, basi saa haidumu wala haiongezeki. Yani akifika saa ile, basi ndo saa ile ile ambayo imekuja na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa mtihani huu, na kama alivyosema kwamba maradhi yanakuja kwa aina hiyo, na maana ni mtihani katika mtihani wa kibinadamu. Lakini vile vile fa idha habadhu ru'i minhu wasabiha alfaqri fi wata'allaqa bihi wala ya'adha albal, lakini mtu ambaye amefanywa ile hasad ikawa ikaingia akaifikiria sana, basi huenda ikampa madhara zaidi asipopata njia. Yani mtu anapopata hasadi, anapohusudiwa, akifikiria sana, basi huenda matatizo yakazidi. Yani wewe jitahidi sana katika ibada zako, jitahidi sana katika maisha yako, kwamba ukipata hasad au ukihusudiwa au ukipigwa mishale ya kichawi, umechorwa usiku, umepata hasadi mbalimbali, basi hebu fikiria kumrudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hebu nenda katika tiba sahihi. Unajua tiba hizi kwamba hazina shaka kwamba labda nimemuona fulani ameelezea kitu fulani kwamba hatofanya ushirikina, anaweza kanisaidia. Na dua zipo, dua unaweza kufanyiwa hata uko mbali, hakuna shida. Man qarra ajtama huna bisababihim wa tuliya alquranu adhima wa biasmaihim ya maulana ya rabbal alamin. Anaweza mtu akafanywa dua kwa jina lake, akafanywa dua kwa familia yake, akafanywa dua yeye mwenyewe, na mtihani alikuwa na Allah huenda akajibu. Huenda katika wewe ibada zako, huenda katika wewe labda kwa nguvu zako, nguvu zako ikawa sio sawa sawa na mimi, sio sawa sawa na yule, sio sawa sawa na wale ambao tutakusanyika kukufanyia kisomo. Katika watu wale labda 10, 15, kuna mmoja atakuwa ana nguvu. Kwa hiyo kwa uwezo wa nguvu ya yule, Allah akasema mimi basi naweza kujibu dua hii, kwa sababu katika ile dua fulani kuna mcha Mungu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mimi nimemkubali katika ibada zake, basi mimi nakubali maombi ya huyu mtu ambaye anafanywa dua. Na kama mtu ambaye anafanywa dua, kama Mtume alivyosema, anayemwombea ndugu yake dua akamfanyia akamwombea la kheri, basi na kheri inamfuata yeye yule. Kama alimwombea kheri, basi na yeye kheri yule aliyeomba kheri mwenzake, na yeye ile kheri itakuja biidhnillahi tabarak wa taala. Lakini asasu ila alhasad, kwa nini hii hasad inamfuata binadamu? Kwa nini hasad mtu anahusudiwa inamkuja binadamu? Qala Ibn Qayyim, akasema Ibn Qayyim, wa huwa min as'abi al-asbab 'an nafsi, hasad inakuja tu kwa nafsi ya mtu, yani mtu tu akishakuamua. Nasema mchawi hana jema hana baya, mtu akiamua tu kukwangia wewe katika maisha, hata kama hujamkera, hata kama hujamfanyia uadui, lakini nafsi ameitia ya hasadi, kashamwacha aliyekuwa haki Allah, kashakula kiapo cha uchawi, kashakula kiapo cha kuiangamiza familia. Kwa hiyo ashatia nafsi yake kwamba yeye ni mtu wa vita. Akishakuwa mtu wa vita ndio anapokuja katika maisha yako na kuletea hiyo hasadi. Kwa hiyo washqaqiha alaiha, na mtu huyo basi moyo wake unakuwa tayari ushatolewa nini, kile kinyongo cha kuwa na ubinadamu, sababu tayari imekuwa na hasad. Wala shaka ila min adhimi hubbata min Allah, na yale mapenzi ya Mwenyezi Mungu, mtu ambaye ana hasadi yamemtoka. Kwa sababu sisi sote tupendane, wewe na familia yako, mimi nikupende, yule apendwe, yule ambaye kasafiri labda yuko mbali, tumuombee Mungu, labda tukimuombea Mungu, labda tukimfanyia dua, tukimwambia mambo ya kheri, ile nchi aliyokuwa nayo akipata mafanikio, basi huenda labda akaleta pesa kusaidia katika jamii ya nchi ya Tanzania au kusaidia katika maeneo mbalimbali. Huenda tukimfanyia dua labda yeye na familia yake wakaondokana na mabalaa na mitihani, wakafanikiwa katika nchi mbalimbali, wamesafiri. Huenda mtu yule yule akawa na imani akasema, mimi nitajenga msikiti, mimi nitajenga kisima, mimi nitasaidia mayatima. Huenda katika mzunguko ule basi ni mzunguko wa kheri ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauleta. Lakini wewe unakuwa ile nafsi yako imekataa, yani mshirikina anamzungumzia, nafsi imekataa yule kufanikiwa. Kwa hiyo kila siku anachapa, leo akiamka anachapwa, Kesho akiamka anachapwa. Jumatano anapigwa. Yeye katika maisha yake inakuwa ni maisha ya vipigo vya aina mbalimbali. Fakullama arada adha wa sharra ba'idan wa asad, kila siku yeye anapenda adha, maudhi na shari wa asad, kumfanyia maudhi tu. Na kuna maudhi aina nyingi nyie, katika kuna watu leo wanapata maudhi ndani ya ndoto, mtu halali. Maudhi pia, akilala usiku anaota majoka, akilala usiku anaota anaingiliwa, akilala usiku anaota yuko makaburini, akilala usiku anaota labda anapiga anacheza ngoma za kichawi, akilala usiku anapigwa chale. Ndo adha, ni maudhi katika maudhi ambayo yanampata mwanadamu huyo. Wa baidan wa hasad, na hasadi inakuja kubwa. Aradtu lahu ihsanan wala nasi'ahu wala shafaqahu. Kwa sisi tunampa nasaha huyu mtu ambaye amehusudiwa, tunampa nasaha mtu ambaye amepata maradhi, ametupiwa mashetani, kwamba nasaha hizi lazima aziangalie, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walau tastawi alhasana wala alsayyi'a adfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatan ka'annahu waliyyun hamid wama yalquha illa alladhina sabaru wama yulqa illa dhu hadhin adhim. Hapo Mwenyezi Mungu anataja zile sifa za mtu ambaye amepata mitihani, amepata matatizo hasadi. Kwa hiyo anapata ubora katika subra yake ambayo anayo. Kwa hiyo subira inakuwa kubwa kabisa, sababu tayari limetoka baya limeingia baya, jema lote limeondoka. Yani mwili wako huu automatic, mwili unakuwa una nuru. Mwenyezi Mungu amemuumbia binadamu nuru, lakini mtu akaja akaharibu nuru ya mwili wako ili usipendwe labda kazini, akaharibu nuru ya mwili wako usipate kazi, akaharibu nuru ya mwili wako labda akakushusha nafasi yako uliyokuwa nayo kwa sababu ya uadui na mashetani aina mbalimbali, ukawa mtu ambaye hutarajii kupata faida katika biashara, hutarajii kupata misingi bora, hutarajii kupata mali, hutarajii kupata lolote, sababu tayari ushahusudiwa. Kwa subira yako na mtihani ambao umekupata, basi wallahi lazim Allah anasema utakuwa una hadhi kubwa, lakini sharti hadhi ile lazima upate sahihi au upite njia sahihi ambazo za kuweza kujisaidia katika aina mbalimbali. Waqala ta'ala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ulaika yutuna ajrahum marrataini bima sabaru, hawa waliosubiri baada ya kuhusudiwa wakasubiri, basi tutawapa malipo yao mara mbili. Wayadrauna bilhasanati sayyi'a, na yale mambo machafu waliofanyiwa yatakuwa mema. Wa mimma razaqnahum tunfiqun, na vile tulivyowaruzuku basi tutawapa hawa. Ina maana mtu akifanyiwa asali akihusudiwa, waliokusudiwa vitu vingi vinaondoka. Ndio maana Mungu asema kwamba yale waliofanyiwa mabaya yatageuka mazuri na riziki tutawapa. Gari inaweza kuondoka, watoto wanaweza wakafariki, ukabaki peke yako, wazee wako wakafariki, wewe mwenyewe ukabaki peke yako, watoto, familia mkagombana, ukawa hamuelewani. Yote haya yanakuja kwa sababu ya hasadi labda ilipita katika familia. Kwa hiyo Allah anasema ukiwa na subira basi atawapa ujira mara mbili, na Mwenyezi Mungu atazidisha neema ambayo ipo katika maisha yako. Dharabtu qaumuhu atadmuhu, kwa sababu usiangalie yale ambayo yalikufika ukasema yamerushwa kwamba hayawezi kutoka. Faajjala yastaka dami an wajhi, lakini vile vile kwamba mtu anaweza akawa ni mtu katika mwili wake unatoka damu. Hapa nikusudia damu, si kama damu hii ambayo labda inatoka kawaida. Yani ule mwili wake kila siku una damu, yani una damu ya maovu, una damu ya uchawi, una damu watu wamempigia, kila kitu kibaya kimo hapo, yani kila kitu kibaya katika maisha yake kimekatupiwa yeye. Hasadi ipo, majini yapo, kukosa riziki kupo, yani hasadi zote katika dunia ukiangalia ametupiwa yeye. Subhanallah. Kwa hiyo mtu kama huyu tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika ilaji al-ilaji al-aini wal hasad, kuna tiba ya kuondosha hichi kijicho na kuondosha hii hasadi ambayo imempata biidhnillah tabaraka taala. Tutamuondosha katika aina gani? Aina ya kwanza, mtu huyu tunaweza kumuondosha katika tiba yake, dhaa yadaka ala ra'si almusibu, kwa mtu ambaye yupo karibu, unaweza kuweka mkono wako katika labda katika kichwa chake, na hii ipo, na ndio maana sisi tunawafanyia watu katika vichwa vyao dua. Yaani mtu akiwa karibu unaweza kumfanyia katika kichwa chake dua, kama yuko mbali unaweza kuisoma dua hii kwa niaba yake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweza kumuondoshea asad, sababu ni muraqi ambayo ameifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaweza kuweka mkono wake kichwani ukamwambia kwa uwezo wa Allah, bismillah yashfika wa min sharri hasidin idha hasad wa min sharri kulli dhi ain. Angalia dua hii, bismillah yubriuka min kulli da'in yashfika wa min sharri hasidin idha hasad wa min sharri kulli dhi ain. Kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuondoshea madhara haya kwa jina la Allah, min kulli da'in yashfika, kwa kila dawa ambayo ikuponeshe wewe.
Yani mtu huyo ambaye amehusudiwa unamfanyia katika kichwa chake kwa kila dawa ambayo yenye kuponya. Wa min sharri hasad, kutokana na shari ya hasad, idha hasad, anapohusudu au aliyopohusudu vile vile haina shida. Wa min sharri kulli dhi aini, na shari ya kila kijicho. Ina maana hii ni dua maalum ambayo ukiangalia katika Muslim ipo, katika Bukhari fi kitabi tibi pia inapatikana. Kwa hiyo hii ni dua ya kumwanzia mtu ambaye yupo karibu, lakini ukamfanyia, lakini sharti za huo mkono wako, huo mkono anayekewa mtu ambaye amefanya asali, tuangalie mkono wa aina gani, mkono ambao je una takwa gani, mkono ambao una uchamungu gani, mkono ambao labda una karama gani. Hapa nieleweke vizuri, si kila mkono tu utawekewa alafu hata mlevi basi anaweza akakuwekea mkono akasoma dua. Kwani hakuna walevi ambao Qur'ani unajua wapo? Hakuna watu ambao wamehifadhi Qur'ani wapo, lakini angalia mkono gani ambao labda mkono ule akikuwekea mtu yule sahihi ya ibada zake, sahihi ya cheo chake, unaweza kuondokana ule mtihani. Hapa tuchague mikono ya kuweka. Ndio maana nikasema kwamba lazima mtu atafute tiba kwa mtu aliyekuwa sahihi na wakati sahihi na kumfanyia dua kwa uwezo wa Allah subhanahu. Lakini utajiuliza, hata shaka mimi niko mbali nafanyaje? Ina maana kuna maelekezo unaweza ukapewa hata ukafanyia kwa uwezo wa Allah. Wewe cha muhimu tu namba yetu inapita hiyo, utatutafuta na hapa tuma message sasa hivi kwa mtihani ambao unakupata hasad iliyokusudiwa, na sisi tutajibu message yako kupitia namba hiyo, au piga au utaangalia mwenyewe jinsi ya kufanya. Kwa hiyo jambo la kwanza. Lakini atarikatu thani, tarikatu ya pili au njia ya pili, dhaa yadaka ala rasi almusibu, unaweza kuweka vile vile kichwa, mkono wako katika kichwa cha yule aliyehusudiwa akafanywa asali, ukasema Allahumma rabban nasi adhibil ba'si ishfi anta shafi wa afi anta almuafi la shifau illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman wala alama. Hii ukairudia walau mara saba. Allahumma rabban nas, ee Mwenyezi Mungu wa watu, adhhab albas, ondosha haya madhara, ishfi anta shafi, toa ponyo, wewe ndio mponyaji, la shifau illa shifauka, hakuna ponyo ambalo linaweza kutoka sehemu nyingine isipokuwa ponyo lako, wa shifaan la yughadiru saqaman, na ponyo lako halibakishi kitu na hakuna mtu ambaye ataweza kutia mkono katika ponyo lako. Hii ni dua kubwa wallahi alazim. Niliwahi kumfanyia bwana mmoja, alikuja ofisini kwangu nikamwambia nitakufanyia dua raki maalum ambazo zimethibiti kwa Bwana Mtume za kurukia kukufanyia. Akamwambia Allahumma rabban nas adhhib al-ba's washfi anta shafi wa afi anta al-muafi la shifa'u illa shifa'uka shifa'an la yughadiru sakaman wala alama. Basi yule bwana baada ya kumwekea mkono alitoka herizi. Hebu angalia, mbona sema sio kila mkono tu utafanya kazi ya kukuombea. Namfanyia dua alikuja kutapika herizi mbele ya macho yangu, si kwamba labda kitu cha kuhadisiwa, nimeona mimi, nimeshuhudia kwa macho yangu kwamba alitoka herizi na nasema kwamba alikuwa na maradhi tumboni, ilikuwa kuna kitu kinamzunguka kinamtembea kwenye kichwa, kinamtembea kwenye mgongo, kumbe ilikuwa ni sihir. Lakini angalia, ameshasomewa na mashehe tofauti, amefanya visomo vikubwa, lakini Allah pengine hakuona njia sahihi, hakuona sehemu sahihi, hakuona mkono sahihi. Nikamwekea mkono ule, basi inshallah biidhnillah Mwenyezi Mungu alimjalia akatapika herizi. Dua hii ambayo katufundisha Mtume, Allahumma rabban nas idhhab al-ba's washfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman wala alama. Lakini ndio tukasema kwamba itafanya kazi vipi, kwa namna gani, kwa mtu wa aina gani, au kwa shekhe wa aina gani ambaye Allah atampa quwwatu saada, cheo kikubwa kabisa kuweza kukuombea wewe na ukafanikiwa. Lakini jambo la tatu, tariqatu rabia, tariqatu ya nne, dhaa yadaka ala makani al-alami wal arqu al-musibu bisura, unaweza kuweka katika mkono wa sehemu ya yule aliyefanyiwa madhara, aliyehusudiwa, ukamsomea al-Ikhlas, kul huwallahu ahad zile tatu, kul a'udhu birabbin nas tatu, kul a'udhu birabbil falaq tatu, wa yadha al-maridhu yadahu al-yumna an mawdi' al-alam wa yad'u. Lakini unaweza vile vile ukachukua mkono wako ukamwekea katika mkono wake mwingine, ukamwambia a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa tukhadir, a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa tukhadir, mara saba. Basi biidhnillahi tabaraka tabarra Allahu, ataweza Mwenyezi Mungu kumuondoshea hasadi aliyehusudiwa, ikiwa ni jini, ikiwa ni shari aina mbalimbali. Na mwanadamu mkubwa, kuna tariqatul khamis, kuna njia tano, kuna tariqatul salisa, njia sita, tariqatus sunnatu, kuna tariqatul, yani kuna njia nyingi mpaka maani sihr, mpaka kuna dua fulani ambayo dua ile atasomewa mtu yule, Aliyehusudiwa kufanywa asali katika njia ambayo kuna vifaa vitatafutwa pale, vitawekwa buhuri za aina saba. Kuna jauzi indi, kuna buhuri sandarusi, kuna buhuri ya almiti altiti, buhuri ya sufa habati sauda itawekwa pale. Atasomewa dua ikiwa iko mbali maalum, na ile dua itakwenda wallahi alazim kumfika katika maeneo ambayo yote yapo biidhnillahi tabaraka. Kwa insha Allah tunawakaribisha katika ofisi yetu hapa Vikindu kwa uwezo wa Allah. Kwa wale ambao wanakuja katika dua, tunafanya dua hizi kila Jumapili, lakini wale ambao wanaishi katika nje ya nchi, katika nchi mbalimbali duniani, tunawaambia kwamba watutafute kwa njia ya WhatsApp hii ili mradi tuweze kuwasaidia katika tiba maalum. Na Mwenyezi Mungu ametupa kipaji na uwezo mkubwa sana kwa kadri sivyo unavyotufikiria na unavyotuona. Na kazi hii tunaamini tuna nguvu za Allah na tunafanya makarama na maajabu makubwa kwa watu ambao wana shida mbalimbali katika dunia. Kwa tuhudhurie na vile vile watu wanifuate kupitia WhatsApp, tuzungumze, tujadiliane, tujue jinsi gani tunaweza kusaidiana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.